Ni kwamba muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU hautashinikiza serikali kuongeza mishahara ya chini ya wafanyakazi mwaka huu. Katibu mkuu wa muungano huo wa COTU Francis Atwoli alisema kuwa hatua hii imetokana na hali ngumu ya sasa ya kiuchumi ambayo imesababishwa na janga la COVID-19. Atwoli wakati huo huo alipongeza mikakati iliyowekwa na serikali ili kuwakinga wafanyakazi kutokana na makali ya janga la Corona ikiwemo ile ya kuondolea ushuru.
Kwa mwaka wa pili mfululizo, sherehe za sikukuu ya Labour Day ziliandaliwa kwa kuzingatia masharti ya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 katika ikulu ya Nairobi. Sherehe hizo zilikosa msisimko na shamra shamra zilizoshuhudiwa katika sherehe za miaka iliyopita kutoka kwa wafanyakazi kutoka sekta mbalimbali. Katibu mkuu wa muungano wa COTU Francis Atwoli alisema kuwa haitawekea serikali mzigo kwa kuitisha kuongezwa kwa mishahara ya chini. Badala yake alitoa wito wa kufidiwa kwa wafanyakazi walio katika mstari wa mbele kushughulikia janga la corona.
We can still meet and make some minor adjustments here and there when it comes to terms of either minimum wage or the negotiated collective bargaining agreements to make sure that those who are serving under these difficult situations, their pockets are not depleted, because people are really suffering.
Atwoli alipongeza mikakati ya kuondoa ushuru iliyowekwa na serikali wakati wa janga hilo. Matamshi sawa na hayo yalitolewa na waziri wa leba Simon Chelugui ambaye alisema kuwa hatua hiyo ilisaidia kupunguza mateso ambayo wafanyakazi walikuwa wakipitia.
A survey we carried out as Ministry of Labor and Social Protection on informal sector skills and occupation showed that most of the informal sector operators earn less than 25,000. This tax rebate, Your Excellency, has therefore positively impacted on their incomes.
Mkurugenzi wa shirikisho la waajiri nchini Jacqueline Mugo alipongeza mikakati iliyowekwa kuwalinda waajiri na wafanyakazi kutokana na athari za ugonjwa wa COVID-19.
This agreement has enabled employers to do everything possible to retain our workers in employment during this difficult time.
Atwoli na Mugo walisema kuwa wataendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kuwa ajira zinalindwa na nyingine zaidi kubuniwa.
Your Excellency, your efforts and what you are trying to do both at the level of governance and at the level of managing our affairs will continue to be supported by Kenyans of goodwill.
The full implementation of the East Africa Common Market Protocol and the Africa Continental Free Trade Area Agreement will unleash employment and wealth in Africa to fulfill the aspirations of our youth who are in dire need of employment and something to do.
Huku nchi hii